Baada ya kuhairishwa kwa vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Juni 28 mwaka huu hadi ifikapo Agosti 27, wakati ambapo mkutano wa 16 utakapofanyika baada ya kumalizika kwa mkutano wa 15 ambao umefanyika kwa takriban miezi mitatu wenye jumla ya vikao 55 ambavyo vilikuwa kwa ajili ya kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara zote pamoja na bajeti kuu ya serikali. Mara tu baada ya kumalizika kwa vikao hivyo, mbunge wa jimbo la Newala Vijijini Mheshimiwa Maimuna Mtanda amerejea jimboni kwake na kuanza ziara ya kupita kuzungumza na wananchi wa jimbo lake, kusikiliza kero zao, kuhamasisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulivyofanyika jimboni kwake. Akizungumza akiwa katika kata ya Mdimba katika vijiji vya Ngalu, Mdimba na Mdimba Mpelepele, Mheshimiwa Mtanda amesema
Ilani ambayo tumeanza kuitekeleza kuanzia 21 mpaka leo tukakoma 25. Ile ilani ni ya 2020 mpaka 2025. Kuna mambo mengi yamefanyika ndani ya kijiji chetu, ndani ya kata yetu, ndani ya jimbo letu. Lakini hapa leo tumekuja na wataalamu, ni utekelezaji wa ilani ile ile. Mtaalamu wa kilimo amekuja kutuelimisha hapa namna ambavyo tunaweza kudhibiti magonjwa mbalimbali yanayoshambulia mikorosho yetu. Ni utekelezaji wa ilani, kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza wazi uongezaji wa uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kimkakati likiwemo na zao la korosho. Kwa hiyo namna ya kupambana ili tufikie malengo ni wataalamu kutupa elimu, lakini serikali pia inatupa ruzuku ya pembejeo kama hii ambayo imeanza kuletwa. Lakini kwenye utekelezaji pia tumemwona mtu wa umeme yuko hapa. Ndugu zangu wana Mdimba wote mashahidi, kule nyuma kabla ya 2021 umeme huu nguzo zilipita hapa Mdimba, zilipita, tulikuwa tunaona tu, lakini umeme ulikuwa unawaka mbele, ulikuwa unawaka kushoto kwangu na kulia kwangu, hapa katikati umeme hatukuwa nao, lakini nyaya zilipita. Tumepambana katika kutekeleza ilani, umeme sasa umeshashushwa hapa kijijini, lakini upo mradi wa uongezaji wa nguzo kilomita 2. Nadhani muda ukifika na sisi tutapata ili umeme ufike katika maeneo yetu, kwa sababu kwa sasa hivi umeme haujasambaa. Lakini amekuja mtu wa barabara ametueleza barabara zinazotoka hapa kwetu kwenda kwenye maeneo mengine na mkakati wa serikali uliopo, lakini serikali imeshampata na mkandarasi atakayehudumia barabara zetu. Kwa nayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nikasema ajenda zetu ilikuwa uchaguzi, kujiandikisha na utekelezaji wa ilani.
Wakazi wa maeneo hayo wamemshukuru Mheshimiwa Mtanda kwa uwakilishi wake bungeni, kwani changamoto nyingi zimetatuliwa kwenye maeneo yao ikiwemo ujenzi wa shule, zahanati, umeme, huku wakiomba kuongezewa walimu, madawati na nyumba za walimu.
Na yale mambo tuliyokubaliana naye yametekelezwa. Kwa kitu kama hicho, mimi binafsi pamoja na wanakijiji wenzangu tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru hata diwani. Ndugu zangu, niwaambieni, pasi na diwani kujitoa akatetea kijiji cha Ngalu au kata ya Mdimba kwa ujumla, sisi hatuwezi tukatoboa. Tujiamini au tuamini kabisa kwamba sisi tuna refarii. Leo hii bila Mama Mtanda kwenda bungeni kwenda kutuombea fursa hizi mbalimbali tunazoziona, hatuwezi tukafanikiwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumuinua Mama Mtanda akaenda bungeni, akaenda kututetea au kutuombea, tukapata hizi fursa tulizokuwa nazo. Ni kweli kabisa Ngalu ya leo sio Ngalu ya jana, kwa sababu Ngalu hapakuwa na shule, Ngalu hapakuwa na zahanati, Ngalu hapakuwa na umeme. Lakini kupitia mafiga haya matatu na Mama Mtanda na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, ambayo sisi anatusababisha sasa hivi Ngalu tuite Ngalu mjini. Hapa sisi tuko mjini Ngalu, wewe mzee wa CCM, sisi tuko mjini Ngalu. Ngalu oye! CCM safi!
Lakini hatuna walimu, walimu hawatoshi. Ili ombi tunaomba ulichukua ukalifanyie kazi, na hao walimu wakipatikana, hakuna nyumba za kuishi walimu pale.
Akijibia changamoto ya nyumba za walimu, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Hashim Namawa amesema.
Mheshimiwa Mbunge, swala la nyumba ya mwalimu Ngalu limeisha. Siku ya karibuni tutaanza kulipata, na ushahidi kamati yetu ya shule, mwenyekiti, nadhani ukiwaona wanaenda Kitangali walikuwa wanashughulikia hilo. Miongoni mwenyekiti Juma Makwati na Chingoni hilo wanalijua, nadhani wameenda siku karibuni kulishughulikia juu ya uandikishaji na juu ya uingizaji wa pesa. Lakini nawaomba wananchi wenzangu, tuendelee na kazi tuliyoanzisha ujenzi wa Chiboni, lakini kazi ile tuliyoendelea na ujenzi wa zahanati na kwenye nyumba ya walimu tuende na kazi hiyo hiyo.
Haya, asante sana Mheshimiwa Diwani. Sasa kuna mengine ambayo yalisalia kwa kifupi. Kuna swala la madawati katika shule ya msingi Chiboni kwamba madawati hayatoshelezi, na mimi nakubaliana na mtoa hoja. Ni kweli tuna changamoto sana ya madawati kwenye shule zetu, sio Chiboni peke yake. Sasa kwa sababu madawati ni gharama, ndugu zangu, dawati moja unaweza kukuta linaanza na 80,000 mpaka laki, dawati hili moja. Sasa shule zetu nyingi hazina madawati. Tunachofanya huko kwingine tulikopita, tunatafuta miti yetu sisi wenyewe, na niwashukuru wana Ngalu, mnajitolea vizuri, mnatafuta miti ambayo imekomaa. Fundi mnamkabidhi mti, anachana mbao, anaanza kupasua nini, kutengeneza. Akishapata mbao zinaanza kutengenezwa dawati. Kwa hiyo tunaomba hela ya ufundi, ndio njia ambayo itakuwa rahisi, tunaweza kupata madawati kwa muda mfupi kuliko kusubiria ile ya bajeti kuu ambayo tunaweza kuchelewa sana. Lingine ni suala la uhaba wa walimu. Mimi nakubaliana na wewe ambayo umetoa hii hoja, aliongea mzee Awazi, alisema, lakini pia dada Asia na yeye alizungumzia swala la nyumba, amini swala la uchache wa walimu. Mimi nakubaliana na nyie moja kwa moja, lakini hili swala tumeendelea kuiomba serikali ituletee walimu. Mimi katika maswali yangu au maombi kwa serikali sijaacha kuzungumzia swala la uchache wa walimu. Sasa kwa bahati mbaya Tanzania tu ni kubwa, uhitaji ni mkubwa, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga madarasa, miundombinu ya shule za msingi na sekondari kwa wingi. Kwa hiyo unajikuta sasa tumetengeneza uhaba wa walimu. Tunajenga madarasa lakini tunatengeneza uhaba wa walimu. Lakini serikali imekuwa ikiendelea kuajiri, hata bajeti hii ya mwaka huu imepanga pia kuajiri walimu na tulishaambiwa. Kwa hiyo tukipata mgao basi kama na kwetu tutapata, tutashukuru, lakini tutaendelea kuomba serikali iendelee kutuletea walimu katika shule zetu kwa sababu imekuwa ni changamoto.
Katika mkutano huo pia Mheshimiwa Mtanda amegawa mipira 10 na pesa shilingi 600,000 kwa vikundi vya ngoma na kwaya ili wasaidie kuanza kununua sare za vikundi vyao.
Nikushukuru Mheshimiwa Mbunge. Ni kweli kama ulikuwa unajua vijana wa Mdimba tulikuwa na kero ya mpira. Nafikiri leo bila kukuomba umeona kusema bwana vijana wana kero fulani. Niseme tunashukuru na tutaendelea kuunga mkono. Hii leo uliona hapa ni rasharasha. Nafikiri mkutano ujao mwenyewe utakuwa shahidi. Mimi sisemi mengi, asante sana.
Asante, asanteni sana.
CCM oye! Kwa jina naitwa Fatuma S. Lulengo, ni mwenyekiti wa wazazi kata Mdimba Mpelepele, ni pia ni mwenyekiti wa ngoma ya Likampela, pia ni katibu wa kwaya Mdimba Mpelepele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumsaidie Mama Mtanda kipindi cha uchaguzi, yaani tumuunge mkono kwa 100% kwa 100. Tusiogope wanaume, sisi ndio wenyewe. CCM safi!
Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia Mpira angalau na watoto wetu nao wapate kuja shule kucheza mpira. Watoto wetu wana vipaji tofauti tofauti, kuna mwingine ana akili sana, kuna mwingine anaweza kucheza mpira. Kwa hiyo hii itasaidia watoto wetu kuwaondoa mtaani na kuwaleta shuleni. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, pamoja na mpira pia tukushukuru kwa yale ambayo umetuahidi kwamba utatuletea mifuko ya simenti. Pia ni kuombe huo mchango ambao utatuletea basi tuhamishie katika madarasa yale ambayo wananchi wamejitolea, yapo mawili pamoja na ofisi. Asante sana.
Mama Mtanda akitoka bungeni kufanya kazi ya bunge lazima aje kwenye jimbo lake. Mama Mtanda amekuja juzi kutoka bungeni akasema siwezi kukaa, nataka niende nikaonane na wananchi wangu katika vijiji vyangu vyote vya jimbo la Newala vijijini. Lakini leo ameanza kata kijiji cha Ngalu, leo sasa hivi yuko hapa. Lakini katika ziara yake na siku 22 mpaka tarehe 22 anakuwa yuko kwenye vijiji vyote vya jimbo lake. Lakini kwa kipindi hiki anakuja kwenye vijiji 60. Kila siku anaenda kwenye kijiji kimoja kimoja atakuja kuongea na wananchi wake. Nani kama Mama Mtanda? Ni mama ambaye anajituma kama mwanamume na zaidi ya mwanaume. Wakina mama oye!
Ziara hiyo ya zaidi ya wiki mbili itaendelea tena Julai 5 katika kata ya Malatu. Endelea kufuatilia May Online TV kwa taarifa zote.